Watu 14 wanazidi kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Nakuru na ng'ombe zaidi ya 40 wakiibwa baada ya mzozo kuibuka baina ya wafanyikazi wa shamba la mifugo la Purko na wakazi wa eneo la Ilrekemesho, kaunti ya Narok. Kulingana na wakazi hao, ikiwa siku ya biashara katika eneo la Tipis, baadhi ya wakazi walikuwa wakipeleka mifugo yao kwenye kituo hiki cha biashara, huku wengine wakichunga mifugo yao kando ya ua wa shamba la mifugo la Purko, walipokutana na wafanyikazi wa usalama wanaolinda shirika hili na ugomvi ukazuka.
Ilikuwa siku ya soko Jumamosi. Watu wengine walikuwa wanapitisha mifugo yao kuenda soko na kuna wengine walikuwa wanachunga kando ya barabara hapo. So ni kama mzozo ilitoka, kwa nini mnachunga hapa? Ndio sasa ikatoka hiyo mzozo, sijui ni ng'ombe kulishikwa ama ni kondoo wa kufikia kondoo yao, ndio ikatokea hiyo mzozo, marisasi ndio hata mtu mwenye aliwapiga aliwapata tu kwa barabara, wakajificha kwa kishaka hivi akiwapiga marisasi. Hata mama walikuwa wanapita, wengine walikuwa wanapeleka watoto hospitali, sijui ni kliniki kama ni wapi. Kwa hivyo hiyo ndio ilikosa. Ndio sasa ikatoka hiyo mayhem, watu waliposikia marisasi, nduru ikapigwa na wengine wakaenda.
Wanaoita uongozi mbaya na usimamizi mbovu wa rasilimali, wakazi hao wamebaini kuwa uongozi wa sasa wa shirika hili umekuwa madarakani kwa zaidi ya miaka 7, ambayo ni kinyume na makubaliano baina yao na usimamizi wa shamba hilo. Vilevile jamii hii imeomba uongozi wa kaunti kuingilia kati na kutatua mzozo uliopo baina yao na usimamizi wa Purko Trust Land.
Tumepanga tunaweka mkutano tarehe Jumaa ijayo, na tunaomba serikali yote ya kaunti ya Narok wakuje tusikize venye tunataka. Kama si ndo tutakuwa na haki, tupewe haki yetu, na kama si ndo tuko na makosa, tuambie makosa mahali iko, kwa sababu sisi tukiwa hapa tuko na haki ya kusema tunataka haki ya Kiremisho itimie, kwa sababu watu wamezoea kusema, watu wanasema uongo. Leo tumesema hatutaki uongozi ya management ya shamba ya Purko.
Kwa upande mwingine, mwenyekiti wa Purko Trust Land Askofu Nakola amebaini kuwa mzozo kati ya jamii hii na wafanyikazi wa shamba hili la Purko Trust Land ulianza kutokana na masuala ya jamii hiyo kuchunga mifugo wao katika shamba hilo.
Shukuru security team ambayo wameingilia kati kusimama na kuokoa mali na hata kuokoa maisha ya watu siku hiyo iliyotendeka. Shamba hilo limesaidia community ya huko. Tukiwa board of management, hii ni kama mwaka wa sita tangu tuwe mahali pale. Purko imetenga eka 50 ambayo hiyo jamii kuna shule ya sekondari, kuna shule ya msingi na tumewalimia shamba hiyo. Tumetoa hata pesa karibu 1 million ya kusaidia shule ya sekondari ianzishwe mahali pale.
Masi Sami, Undugu TV.